Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, umetoka kutazama timu yako pendwa ya Yanga imepoteza goli kufungwa magoli 2-1 dhidi ya USM Alger, mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika, mchezo kwa mara ya kwanza katika historia.
Mchezo umeharibika kwa siku ya leo. Waarabu wameondoka na furaha yetu, lakini nashukuru sana Kafu kwa kuweka nje ndani fainali, kwa kuwa fainali waga ni moja. Sisi wana Yanga bado tuna imani, tukienda kwao kule lazima tuwafunge. Mimi sina kuongea mengi zaidi ya kusema hivi, ndugu yangu. Na waoneni wivu watu ambao wapendi mpira. Unajua watu ambao wapendi mpira wana maisha mazuri. Ndugu yangu, kama upendi mpira una maisha mazuri. Watu ambao wapendi maisha mazuri na waonea wivu kabisa. Hawajui chochote, hawajui Bangala, hawajui Mayele. Yaani wao wapo hapo, yani wana maisha mazuri. Sisi ambao tunapenda mpira tunaumia. Yaani ninaumia sana kuona Yanga anafunga goli mbili.
Unadhani kimekwamisha leo?
No, ni mpira. Nimecheza vizuri, nimeshana sabu vizuri. Morrison kabadilisha mchezo. Niko vizuri Yanga, lakini ni basi tu. Mimi naweza nikasema kikosi changu kiko vizuri, niko sawa. Mimi chanzo za kusema ni kumuomba Mungu tu. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, ulimfufua Yona. Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, twende kule tukafunge, tuchukue kikombe cha shirikishi tukilete hapa. Tangu mwaka ngapi mimi nizaliwe sasa hivi na miaka 84 sijawahi kuchukua, sijawahi kuona kitu kama hiki. Tumefika nusu fainali, tumecheza fainali. Ili kitu cha kumshukuru Mungu ndugu yangu. Tunamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Lakini nina imani wana Yanga tunachukua kikombe cha shirikishi tunakibeba.
Hii ina maana gani? Naona umekuja, kuna vitunguu, kuna hoho, kuna machenza, kuna ndizi.
Ndugu yangu, nje ya uwanja kuna viburudisho vya mipira kwenye mitandao ili watu wa Yanga wafurahie. Wakimaliza mchezo wanataka kuangalia watu kama sisi. Hivi ni viburudisho ambavyo viko kwenye jezi ya Yanga. Kiangalia hii ni njano, njano, hii ni kijani. Hivyo vyote viko kwenye jezi ya Yanga. Ukileta vimbweka vimbweka kwenye mipira watu wanataka kufurahi, ndio kama mimi Baba Rabiati, shetani la Yanga.
Lakini mbona jezi umegeuza? Au ndio kwa sababu matokeo sio mazuri?
No, nimegeuza ina maana yangu mimi. So unajua sisi ndo matawile. Ila ndugu yangu, na uhakikisheni wana Yanga, hii mechi tunaenda kuishinda. Wallahi tunaenda kule tunashinda, tunashinda mechi. Namuomba Mungu mimi kwa dua zote, hii mechi tunaenda kuishinda. Kafu wana akili kuweka nje ndani. Ingekuwa fainali moja ningekuwa basi. Ila tunaenda kushinda. Alhamdulillah rabbil alamina. Mungu asante. Tumefika fainali, Mayele kaonesha kitu chake, tuko sawa. Alhamdulillah rabbil alamina. Nataka niseme kitu. Watanzania wote, Millard Ayo ni TV kubwa, TV nzuri, ina maadili mazuri, ina watangazaji wazuri, ina kibali cha Mungu. Ukifuatilia iko vizuri, iko sawa. Mwenyezi Mungu aibariki Millard Ayo. Asante sana kwa kukuza mipira na sisi pia.